Ndio mimi Madam Maina. Kwani baba yako anaitwa nani?
Chumvinyingi.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Nimekuja hapa na mama yangu na bibi yangu ndo anaishi hapa, na hapa mama yangu alipozaliwa, na hapa mama yangu ndo aliposomea. Lakini nilivyokuwa na mwaka mmoja nilienda mjini.
Kwani huyo mamako yupo wapi? Na huyo bibi yako uliosema amefikia mamako anaishi wapi?
Bibi yangu yupo kwake na mama yangu yupo kwa mama yake. Kwa hiyo nachotaka unipeleke kwa baba yangu, sitaki maswali yako, sitaki tena, yani sitaki.
Gizani.
MC, tanguliza samani, naomba unisamehe pale ulipoleta barua nyumbani kutaka kunioa nikakukatalia, lakini nilikukatalia kwa sababu kuna mwanaume alikuwa anataka kunioa, lakini nimekaa nimefikiria, MC nimeona na mapenzi ya dhati sana. Kwa mimi nakuomba tu nisamehe, ulete posa nyumbani unioe.
Labda nikwambie kitu tu. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena ni mwanamke ambaye nilikupa thamani kubwa sana katika moyo wangu. Nilikupenda sana na mpaka niliamua kuja kutoa posa katika familia yenu. Hiyo yote usikae mbali na mimi. Lakini haikuwa hivyo. Na naweza kukwambia kwamba umeshachelewa. Unafahamu ni jinsi gani wanaume tuko wachache sana katika hii dunia. Na wanawake mpo wengi sana katika hii dunia. Na ukitazama katika hospitali zetu kila kukicha uzao unaozaliwa ni jinsia ya kike. Labda nikwambie kitu kimoja. Kiukweli umeshachelewa. Na hapo unaponiona nimeshaoa, yani nipo katika fungate hata saba sijamaliza.
Kwa nini umeharibu maisha ya dadangu?
Davo, hebu jaribu kunyosha maelezo, go straight to the point kama moja. Sijakuelewa.
Kwa nini umeharibu maisha ya dadangu?
Kivipi yani? Yani sijakuelewa bado.
Hivi unajua dadangu yuko sawa mpaka sasa? Na yote kwa ajili yako wewe. Hivi umewezaje kuleta barua kwetu na kutangaza unataka kumuoa dadangu? Alafu mwisho wa siku kirahisi rahisi tu umeenda kumuoa mwanamke mwingine.
Hivi Davo, ni mwanaume gani aliyekamilika ambaye anaweza akaenda kuoa mwanamke ambaye kashapata taarifa ya kwamba katembea na mwanaume? Ni mwanaume gani?
Unajua sijakuelewa unamaanisha nini? Ni mwanaume gani ambaye amelala na dadangu?
Okay. Swali ni zuri sana, ni zuri sana Davo, nimelipenda. Una rafiki yako anaitwa Chumvinyingi.
Ah, sawa, wewe si umeamua kuolewa kibonge, si ndio? Umeamua kuolewa, si ndio? Sawa, na sio kwamba sikuwepo kwenye harusi, nilikuwepo. Lakini kitendo cha wewe pale kuwa na furaha zaidi kiasi kwamba mimi sikuwa na thamani kwako, mimi nashukuru. Sawa, eh? Na mimi moyo wangu mweupe tu. Wewe si umeolewa, mimi moyo wangu mweupe tu. Inafikia hatua mimi nashindwa kufanya kazi za ofisi. Wameniletea hapa barua kitongoji. Nimeshindwa kuisaini kwa ajili yako. Na wewe upo tu una fly. Sasa hivi upo kwa bwana MC Machete. Sawa. Sawa. Sasa mimi nataka kukwambia hivi, si umeona dua la kuku alimpati mwewe, si ndio? Ah, ndio, sawa. Dua la kuku alimpati mwewe, si ndio? Sawa, sasa mimi nasemaje? Hiyo ndoa haitadumu. Wallahi nakuwa pia. Nipo kwenye mti wangu, kwenye mkorosho wangu hapa chini ninavyokuambia. Nipo kwenye ule mkorosho wangu nimesimama hapa chini. Hiyo ndoa haitadumu. Mimi nazungumza nyau mwenyewe. Na miwani imekatika. Nyau mwenyewe nazungumza hapa. Mwenyekiti wa kijiji hichi. Kwanza mtaleaje watoto jamaa alijasoma? Mnaleaje watoto?
Huo Chumvinyingi ndiye ambaye ametembea na dada yako.
Na kitu ingine, halmashauri yangu ya ubongo iko poa. Ni kwamba nimesandra mchezo wenu. Wewe uko na urafiki na Chumvinyingi. Kwa hiyo mnafanya kama vile mnatongozeana tongozeana, si ndio eh? Kwamba mmewekeana mikakati aje amuoe dadako. Nilivyokuwa nje ya kijiji nilipata makoli. Au makoli yalikuwa nalelezea kuhusiana na dadako. Dadako kalala na mwanaume. Si umeshanielewa vizuri? Kitu ambacho nimefanya mimi, nikaona ni bora nirudi na goma tokea huko huko nilipokuwepo. Na ndio kitu ambacho nimefanya amani. Nimerudi na chombo.
Chumvinyingi.
Unataka kuleta mambo yako hapa? Wewe ni vije? Sichukulie poa. Tinge kwa dada yako wakati ameshalala na mwanaume. Wewe mimi na mimi nakula uozo. Mimi ndio chuga. Alafu kitombo hujajua. Hii ni chuga, alafu hapa nimengashtuka na machale kunde sameku. Kiru.
Mwenyekiti, ndoa yangu haiwezi kuvunjika. Na sioni sababu ya mimi ndoa yangu kuvunjika. Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na nilikuheshimu sana kama rafiki yangu wa faida. Wakati nakwambia nipelekee posa kwa yule binti, si ungeniambia kama hautaki? Lakini kumbe ulikuwa unatembea na yule binti kinyamsisi, yani kinyemi kinyemi. Ukaniona kwamba mimi sina akili. Lakini mimi mwenzako nina akili. Na ndio maana kuna wakati mimi nalamba uzi kabla kuingiza katika tundu la sindano. Na sio kulamba tundu la sindano alafu nikaingiza uzi. Kikweli mwenyekiti, umenikosea sana.
Mheshimiwa. Si tukae chini tuongee kwanza.
Tuongee nini? Safisha roho mbaya basi. Safi kuvishe nguo. Wewe ni nani unataka mahusiano yangu mimi yavunjike?
Mimi ni mwenyekiti wako.
Wewe ni nani unataka ndoa yangu mimi isifike mbali?
Mimi ni rafiki yako.
Hawezi kuwa rafiki yangu wewe wa sala. Wewe utakuwa Roma Mkatoliki.
Kweli za mwizi 40. Na mimi ndo leo siku ya tatu. Maana 37 zote nimepigwa.
Chumvi, afadhali nilivyokuona. Nimekuja nyumbani kwako jana sikukukuta. Nikaona nikali kwa Zubeda. Hapa nilipokuona, nadhani simu yangu imeshajiza kila kitu. Hapa mguu wako, mguu wangu, tukalee hii mimba.
Ngoja nikwambie kitu wewe, sawa? Usitake kunichanganya. Mimi hapa nilipo siwezi kumpa mtu ujauzito. Na ndio maana tafuna karanga ili niongeze nguvu za mwili, unaelewa eh? Sasa unapojaribu kunisingizia kwamba mimi na mimba yako, wewe mimba gani? Mimi na wewe wapenzi? Nakuuliza vipi Tunu? Mimi na wewe wapenzi? Kwenda zako wewe. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo alivyonibaka ulitegemea nini?
Wewe sauti unaipaza hiyo mjinga.
Naipaza kitu gani? Sina kwambia kweli, kwani uongo?
Sikia nikwambie kitu.
Sitaki kusikia.
Shetani ndo alikuwa amenishika siku hilo. Sio siku moja tu kurupu mara mimba hii. Mimi sina maisha yoyote, mimi mwenyewe maskini kuliko hata wewe. Unaelewa eh? Usio kwa labda jamaa hili nimepata bonge la bwana, litanisaidia mimi na mimba yangu.
Chumvi, mguu wako mguu wangu, tunaondoka kwako mimi na wewe.
Acha kuna mimi boya, mimi na mpenzi wangu wewe. Wewe mbona mayai yako hakai vizuri wewe? Eh? Mayai muda wote yapevuka pevuka inakuwaje? Nimekaa na mayai na mimi mwezi wa 7 waje kubeba ujauzito. Wewe kurupu tu, mara hoi imeingia. Wewe vipi wewe? Unabebaje mimba? Unabebaje mimba kwa mtu ambaye usiyemjua? Sasa nakwambiaje? Ukiniona nione kama kituo cha polisi. Usiniletee shobo. Mimi na mpenzi wangu mwalimu. Mata kunitoa kwenye nyumba ya tofali rudi kwenye nyumba ya udongo. Kamwe give up not is a year. Si ndio Kiingereza hiko, si ndio kitu gani? Sasa ule wako unifuate. Niguse nikuchane chane na viwembe. Tena koma. Kumwona chumvi nyingi kumwambia na mimba yako. Koma wewe. Mjinga didi wewe. Wewe mimba kwa masiala nini? Kalola iti tu pulijua Mwarabu afu nimebugi yani. Unaweza ukazaa mtoto kashangaa mtoto mweusi. Hajafuata rangi ya mama yake. Kumbe mama yake alifunika rangi yake. Akaja na rangi ya duniani.
Maina, naomba nisikilize kwa makini. Hayo mahusiano ulioanzisha naomba uachane nayo, Kwa maana yatatusababishia tusifanye kazi kwa ufanisi. Na nadhani unajua huyu binti aliyotupa hii kazi mimi nipo naye vipi. Kwa hiyo naomba tushirikiane, maana unajua jinsi gani ninavyompenda huyu binti. Okay, sawa, tashukuru.
Mdogo wangu, mbona kama unanichola hivi? Alokuambia mimi nauza bange nani?
Unajua baza, yani mimi nakukubali sana, alafu mimi shabiki yako katika masuala mazima wewe kuuza bange. Alafu kwa nikataa kama hivyo inakuwa sio kweli kaka. Mimi nakujua alafu sura yako yenyewe inaonyesha kabisa wewe mvuta bange alafu unauza.
Yaani bado unang'ang'ania tu mimi nauza bange. Unavyoona hii hapa sura hii, eh? Hebu angalia hii hapa sura inauza bange. Nakuuliza inauza bange?
Kaka, hata usiponiuliza, yani sura yako yenyewe inajieleza kwamba wewe mvuta bange. Sasa unanikataje kama hivyo braza yangu?
Baridi, acha mapepe. Wataka bange ngapi?
Nataka bange mbili.
Leta madusku. Ila nakwambia usije kwa umekuja na manyungu mdogo wangu utauponza au sio bwana? Shika midundo hii. Hapa nyewe unajua hataki kukaa mtu yoyote mdogo wangu kaishi mbele huko.
Sema ni bazangu wa peponi, mimi sio mvuta bange wala nini. Ila tuze wewe nilivyojiweka muonekano wangu na ni jinsi nilivyojonga hizi nywele kama fidodido. Watu wa mtaani wengi wanaamini mimi mvuta bange. Ila mimi kwa siku ya leo nimekufuata ile na masesi yangu, nataka nikajidunge. Naomba ninyongee kitu kaka.
Unajua mdogo wangu vitu vingine vidogo au sio bwana, usifanye vikaa vikubwa saa. Sana unaikataa rangi ya blue mbele ya Babylon Busy. Mimi sikutolei hapo, ndo mkavute mbele. Ulishe kwenda dukani kununua kondomu, alafu unamuuliza muuza duka namna ya kuitumia hiyo kondomu. Ishi nayo hiyo.
Wa baza, acha noma basi. Sasa kondomu na bangi vinaingiliana vipi? Si hapo yenyewe barida inesi wala idagidagi.
Hi. Tembo mtoto. Ah, haki ya Mungu, Mungu ni mkubwa. Nimeokota 10,000. Mbona maajabu? Mimi tangu mwaka ulivyoanza mwezi wa kwanza sijai kuokota hata shilingi 10. Ndio kwanza leo naokota. Alafu mtu anakuambia, "Oh, usikatae mimba, usikatae mimba." Kumbe ukikataa mimba unaokota 10,000. Mungu wa ajabu. Unakataa kabisa, sio mimba yangu. Toka usinifuate wewe mbwa nini? Nitakupiga mijiwe, nitakupiga miviwembe, afu unaokota 10,000. Yaani tafsiri yake ni kwamba mimba ile sio ya kwangu, ilikuwa nasingiziwa. Kama ingekuwa ya kwangu ile pale na nilivyomkataa pale, nisingeokota 10,000. Lakini nimemkataa alafu 10,000 nimeokota. Sio ya kwangu ile. Ah, mimi nina zali. Zali la mentali. Wewe nini bwana wewe bwana?
Wadogo, njoo mdogo wangu wa peponi.
Wanitaje kama hivyo mboi, wako screenshot ni njoo wewe hapa.
Ah, watu wafupi bana. Kwa kuwa mimi ndo mwenye shida, acha nimfuate mganga. Wa vipi mdogo wetu?
Oh mboi, nani dogo wewe? Mbona leta ganzi sizo?
Baridi basi siwe kesi. Nimechukua madini yangu kwa msee hapa nitolee kitu mdogo wangu.
Kama mboi chizi nini wewe? Umesimamisha hapa ile mimi kutolee bange. Au nani akwambia mimi nakutumia bange?
Asa unajifanya nini mdogo wangu wakati sura yako yenyewe inajionyesha kabisa sura ya skanka hiyo, sura ya SK zaidi kimixer dry kabisa, sura yako ya puya. Sasa unajifanya nini mdogo wangu? Hebu nitolee kitu basi, acha noma.
Au sio? Sasa sikia mboi. Mimi sivuti bange, sijui kutoa bange, na ukiona hii sura siku nyingine usipende kunisimamisha kwa kunaelekeza mazingira yako kama hayo.
Uvute bange au utaki? Kama utaki wewe unasema, sio unaanza kujilambalamba mbele ya masera ndo nini sasa? Ah, sasa hii bange ina faida gani? Nimepata shida kutafuta hela. Nimepata shida kutafuta kuniuzia. Ambayo nipate shida kutafuta kuninyongea. Na kila mtu ninayemfuata ananiambia yeye havuti. Inaonyesha kabisa zaidi haina faida yoyote.
Siwezi kutumia kitu ambacho sina uhuru nacho. Eti muda wote nijifiche. Haina faida yote kwangu.
We vipi wewe?
Kijana, inaonekana una shida na hela.
Hakuna mtu asiyekuwa na shida na hela. Haya, unanisukuma sukuma inakuwaje? Kumbe unatega pale hela yako, au sio bwana? Mradi mtu akibongoa, akichukua, alafu ile siku unamvuta mtu kinyuma nyuma. Unaona sawa hiyo? Hiyo kiungwana haipo. Na nakwambia nyinyi hamwezi kupata pepo, haki ya Mungu na Mtume. Watu kama nyinyi hamwezi kupata pepo. Mimi mwanaume mwenzio, unanitegaje hela mimi?
Usijali. Ushachukua pale 20 na hii ilikuwa 30.
Ni kweli.
Mimi hiyo ni hela ya kununua Big G tu.
Uongo, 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 uongo. Big G gani na shilingi 30,000? Utakuwa mbongo wa Big G kwa sababu ukitoa 200 unapewa Big G zito zito nene nene. Haya, hiyo 30,000 ndio kwa Big G wa aina gani? Big G kama mdala au Big G kama pale na kule? Acha uongo bwana we mkubwa. Wewe sema tu unachokitaka na mimi unachokitaka siwezi kukupa. Labda nikwambie ukweli, haki ya Mungu. Mimi mtoto wa Kiislamu, hata ulishoishi vipi, mimi mtoto wa kiume. Nimetunza uvulana wangu tangu udogo mpaka sasa hivi nazeeka.
Sina maana mbaya. Kijana, mimi nataka nikupe utajiri.
Wazuri, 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 wazuri. Sheira. Hafadha Benadi. Sikia wewe. Unipe utajiri wakati wenyewe umevaa kaunda suti. Eh? Hizi kaunda suti hizi. Suti hizo ukizitaka hizo nenda pale Tandika pale kwa Chachacha. Shilingi 8,000 8,000 9,000. Ah, tajiri gani anavaa kaunda suti?
Ehe, mwanangu, nataka uniambie vizuri, maana pale nilikopo sijakuelewa. Alikwambia babako yupo kwangu ni nani? Na pia huyo bibi yako ambapo umefikia mama yako ni wapi?
Anaishi pale, sio mbali na hapa.
Ah, anaishi pale sio mbali na hapa. Unaweza ukanipeleka?
Ndio.
Haya, twende.
Acha kunidanganya. Kama wewe tapeli, mimi tapeli kweli kweli. Na sio kama nimekaa kijijini kwa sababu nimezaliwa huku huku. Ah, nimezaliwa Dar es Salaam ndo tangu kitambo. Ushanielewa eh? Temeke yote nimemaliza, Tandale ile Mwananyamala yote naijua. Umeelewa? Manzese kwa tumbo si kwa mfuga tumbo si kwa nani? Kote nimefika huko. Ushanipata vizuri wewe?
Dharau zako ndizo zitakufanya uzidi kudidimia chini.
Sikiza bwana, kama unataka 10,000 yako shika 10,000 yako. Ona nyingine chukua hela zako zote hizi hapa.
Hiyo itakusaidia wewe.
Acha mambo yako wewe, unanishawishi, unaniconvince hiyo itakusaidia wewe. Mjinga nini wewe? Biki dume babangu. Sijawahi kutoa boko hata siku moja tangu nizaliwe. Mimi nkaza, sio mikazo zero. Mjinga nini wewe? Ndugu yangu, utakufa masikini mbwa wewe. Acha kunitapeli mimi.
Na kuomba njoo mara moja.
Koma.
Njoo mara.
Hauna hela babangu. Wewe unataka kunitapeli mimi unitapeli na nyoka yako goroka wewe. Nyoka wewe, nyoka gani wewe? Nyoka wewe, nyoka plastiki ile. Jinga nini wewe?
Njoo, njoo, njoo kwanza. Vijana kama hawa wanashinda kuwasikiliza watu kama sisi. Katakufa maskini na ubishi wake kale. Kamevaa na msuli umechanika. Acha kaende na hela yangu. Itakawasha katarudi tu.
Ndio hapa tumefika?
Ndio.
Haya, nenda kamwite bibi.
Well. Jamani, unajifanya sungura mjanja sana, ama panya unakula huku unapulizia. Ah, wewe ndo mtu wa kufuatilia maisha ya watu eh? Yaani wewe umekuja kufuatilia mazingira ya watu jinsi wanavyoishi, si ndio? Hiyo ndo kazi yako iliyokuleta pale. Labda nikwambie tu, mimi ni mtu mbadi, ni mtu mbaya sana. Unajua kilichomtoa kanga manyoya? Ah? Maina, sikiza nikwambie, ule uwalimu ni zuga tu, kwa sababu kafara yangu ndo iko pale kwa wale watoto. Kwa hiyo nimeingia katika chama cha uwalimu ili mradi mambo yangu yaende, lakini we kidudu mtu naye umejitokeza, umekuja kunipeleleza.
Man, nasikia raha na enjoy, yaani najisikia blues. Sasa kafara yangu ya leo ni wewe.
Eti bila tochi GIZANI hawezi pita sana, maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni, ndo maana tokifosi haiwezekani. Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa, pambana uvuke GIZANI, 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 GIZANI. Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa gizani?